Yeye umepata vyote. Haleluya. Nitakueleza hata namna tunachukuliwa na pakiwa kwenye mapipa. Yaani usafiri mapipa, saa nyingine mnapakiwa mkiwa na wanafunzi, mnaambia chuchumaa, unachuchumana, mnaambia shika nywele ya kisogoni kwa mwenzako. Unashika nywele, unaambia fumba macho, usifumbue. Mnajikuta mnaingia chini ya mto, mnaingia huko chini, yani mnapita, kuna mlango unaona ni mto, lakini mkianza kupita mnapita njia kabisa chini ya mto. Huko chini watu wanapasua mbao, watu wanafanya kazi, watu wanasurubika. Nampenda Yesu. Jamani, wapigwe wasipigwe? Nitakueleza Yesu alikonitoa. Nimerudishwa duniani kwa bahati nasibu. Ukiniona hapa, nililazwa hospitali siku 32 baba. Nilipigwa ajali mbaya, kichwa changu kilifumuka chote. Hii yote nimeshonwa. Nimelazwa pale rufaa Mbeya. Wananiona nimelala rufaa kwenye kitanda. Mimi nimechukuliwa na waona akina baba waliokufa, akina babu. Wamenifungia kwenye kajumba kamviringo. Kuna giza, wanasema fungieni mpumbafu huyu, ametuharibia mambo yetu. Natandikwa mijeredi. Ninapotandikwa mijeredi kule huko hospitalini ndio daktari anapita kuchoma sindano. Watu wanajua anachomwa sindano, kumbe ninatandikwa ni mijeredi. Yesu akaniambia, Mwangila, omba na watu, kwa sababu unaweza ukaenda hospitalini unajua unahudumiwa na daktari, kumbe sio daktari. Na siku ya 32 nilitumiwa malaika wawili kunitoa kule nilikofungiwa kwenye kachumba ka nyasi. Nimekaa, wameshika panga mbili zinawaka, wakaingia wakaniambia, Nikodem. Nikasema naam. Wakasema tumeambiwa tukurudishe duniani, na unarudi duniani kwa kazi maalum, maana ulipangiwa wewe original uwe huko, lakini duniani ulipangiwa uwe kichaa, uwe msukule. Maana madaktari pale rufaa baada ya kupata ajali waliniambia mshipa mmoja wa fahamu upande huu umekatika, kwa hiyo hawawezi wakaunga, hata nikipona nitakuwa kichaa. Na ni kweli fahamu ziliporudi nilianza kuwa kichaa kabisa. Mke wangu analia, tukikaa ndani namfukuza na mawe, kichaa. Yesu akaniambia, wewe original upo huko, wewe hujawahi pata ajali. Wale malaika wakasema tunakurudisha duniani kwa kazi maalum, unaenda kuhubiri injili, utaingia maeneo yasiyoingilika. Na wakanishika mkono, natoka kwenye kale kajumba, tunaongozana nao, tunatembea, tunatoka, naona watu waliokufa kwenye ukoo wetu wamekaa hapo wote, nawakumbuka. Wanawaambia wale watu, mnaenda wapi na mtoto wetu? Wale malaika hawawajibu, wameshika panga zinawaka. Nimeshikwa mkono, nikafika mahali ninakuta niko peke yangu. Ninawaangalia wale watu nilikuwa nao wako wapi? Napoangalia kumbe ni saa 8 usiku. Nainuka kitandani rufaa siku ya 32. Ninashituka kitandani nakuta nimechomekwa masindano nilikuwa nakula kwa mirija. Maana napigwa sindano ya nusu kaputi, maana nikizinduka tu mimi ni kichaa, huwezi ukanikamata. Kwa hiyo nilikuwa napigwa nusu kaputi, natundikwa mirija, nakula kwa mirija. Fahamu zikija kidogo napigwa nusu kaputi. Sasa siku ile pamoja na nusu kaputi nikazinduka sana, nakuta nimebandikwa mipira, najichomoa mashindano mengine puani. Daktari wa zamu siku anakuja, wewe unafanya nini? Nikamuuliza na mimi, wewe ni nani? Akasema mimi ni nani hapa, uko wapi? Nikatamka, nilikuwa nahubiri injili Chunya, sehemu moja wanaita Ifumbo, ndiko nilikopatia ajali siku ya Jumapili. Nikakumbuka siku ile sikumaliza na mkutano wala sikuhubiri. Nikasema mimi niko Chunya nahubiri mkutano, leo natakiwa nimalize. Yaani akili karudi pale pale ile Jumapili niliyopatia ajali, wakati ni siku ya 32 nimelazwa rufaa. Yule daktari akasema hujawahi pata ajali maishani mwako? Nikasema hata ya baskeli. Akaniletea kioo, jiangalie. Nikajitazama, hii sura yote nimeshonwa.
Nimeshona. Nilipojiangalia nikakumbuka maeneo nilikokuwa. Unapenda niseme? Nikakumbuka nimeambiwa tunakurudisha duniani kwa kazi maalum. Duniani walipanga we msukule, we kichaa, wewe origin umefungiwa kule, sasa unarudi kwa kazi ya injili. Wakaniambia uwe muombaji, weka timu ya maombi, maana utaingia maeneo yasiyoingilika na utatoka salama. Unapenda niseme? Nikalia machozi. Yule daktari hakuelewa. Ndugu zangu wanakuja asubuhi, wanakuta nimekaa kwenye kiti naongea, niko vizuri. Daktari akasema nendeni naye, kama atachange mtarudi naye, hatuelewi kilichompata. Ndio mimi niko hai mpaka leo. Haleluya! Ninahubiri injili ya hasira, sifi leo wala kesho. Tikisa jirani yako, mwambie usicheze na mlokole. Mwambie nenda kachezee wanadini, kachezee walokole wa kwa mitume na manabii wanaopewa Yesu, wanataka mafuta, maji, vitambaa, leso. Sio mlokole ambaye tunamwacha kanisa la Tanzania Assemblies of God hapa. Hiyo ni namba nyingine hatari. Pigia Bwana Yesu makofi. Nitakueleza uko mbele. Unapenda niseme? Wacha nikueleze yule mama. Yule mama akaja analia, akaniambia ya kwamba yule dada kumbe alitoka akaenda mpaka kwa mganga, akaambia ninaomba dawa, kuna mwanamume anapenda kunywa kwenye grocery yangu, ila ni mume wa mtu, na mimi nimetokea kumpenda, nataka nimpate. Ndio maana siwapendi waganga na wachawi. Akapewa dawa iko kwenye kachupa, akaambia nenda na dawa kwenye njia kama hiyo hapo inayopandisha. Akasema hakikisha hiyo njia anapita yule mama aidha anapokwenda sokoni au dukani. Akaambia nenda kaimwage hii dawa pale njiani, ulitaje jina lake, maana watapita wengi. Akipita yule mama akiruka dawa, tutakuwa tumeshusha thamani yake. Atakaporudi kwa mume wake, mume wake atamuona kama mbwa, kama ng'ombe. Na hii dawa pia ina mvuto, itavuta yule baba, atakuja kwako hata kama hujamuita. Akaondoka na ile dawa iko kwenye vichupa vya dhamani vya dawa, akaenda akaimwaga njiani kama hapo. Mama watu haelewi, kumbe ameruka dawa anapokwenda sokoni. Amerudi nyumbani anapika, mume wake anarudi usiku kazini, yuko sebuleni anatazama TV. Yule dada anasema nikatoka naenda nikamsalimia mume wangu. Anasema ninapokwenda kumsalimia, nimekaa pale kwenye ile sofa tunayokaaga, amekaa na yeye, nikaenda namsalimia, jamani, hani habari ya kazi mpenzi. Anasema ile kuongea vile alichonijibu mume wangu, akasema hivi, wewe mwanamke umeona kiti ni hiki, hivyo viti vingine hapa sebuleni vione, si ndio? Umejileta kukalia kwenye kiti hiki, viti vingine huvioni. Anasema haijawahi tokea, tuna watoto wawili, kakike miaka 7 darasa la kwanza na kingine kakiume ka miaka 4. Anasema nikasimama nikamwambia, jamani mume wangu vipi hani, vipi mpenzi dia, wamekuhusu huko kazini, mbona umekasirika hani? Anasema akasimama akasema, nani hani wako, nani mpenzi wako? Akanikamata, anasema akanisukumia sakafuni, akaniambia ng'ombe mbwa wewe, kwanza lione. Anasema akaingia chumbani. Alipoingia chumbani akatoka amebeba begi, amebeba begi la nguo. Anasema akasema hiyo nyumba kaa nayo na hivyo vitoto baki navyo mbwa wewe. Anasema namwambia, jamani baba fulani, vipi, nimekosa nini mpenzi? Mbona hivyo, niambie nimekosa nini, kuna nini, umesikia kitu gani? Anasema hakutaka kusikia, akaondoka akabeba begi huyo akakimbia. Alipoondoka mpaka kwa yule dada muuza grocery, anaingia na begi, yule dada anamuona, anasema anampokea, anasema jamani, kweli dawa ya mganga inafanya kazi. Huyu bwana akaja, anasema anaenda, anampokea, anasema jamani, karibu ndani mpenzi, mpenzi karibu ndani. Pumbafu. Nikasema ningekuwepo ningemramba makofi. Unapenda niseme? Akamuingiza ndani. Yule baba haelewi. Ninaambiaga akina mama, usimchukie mume wako, hata kama nakupiga na kutukana, narudi usiku, ni mume wako alikutolea mali, haukumtafuta, alikutafuta, alienda mpaka kijijini kwenu.
Tunayetaka kumchukia ni yule anayesababisha akupige, arudi usiku, akutukane, akunyime hela. Huyo lazima aanze kuhalisha haraka sana. Unapenda niseme? Sikiliza. Yule baba amekamatwa, sio yeye ameacha mke hana kazi. Mke alikuwa anategemea baba, baba amekamatwa na mwanamke kwa madawa. Mwezi wa kwanza unaenda, hajui watoto wanakula nini. Mwezi wa pili, mwezi wa tatu alimwacha mke wake ni mjamzito. Mwezi wa nne unakaribia, yule dada mzaglosa akatoka tena kule Lujewa, akarudi kwa mganga wake kule Mbozi. Akaenda akasema, nashukuru dawa ulionipa, yule bwana ni naye, niko naye, unaenda mwezi wa nne. Akamwambia, lakini bahati mbaya ninachoshangaa mimi tangu nimekuwa naye sishiki mimba, ninaomba nipe dawa nishike mimba. Lakini yule mke aliyemwacha amezaa naye watoto wawili, ninaomba unisaidie ikiwezekana, wale watoto aliyezaa na yule mke wake ninaomba wote wafe, nizae naye mimi onekane ndio mwanamke niliyezaa naye. Hao ndio wachawi, wanadamu waliopoteza sura ya kibinadamu. Analoga na watoto wa mwenzie ambao hawana kosa. Unapenda niseme? Yule mganga akamwambia usijali, akamwambia hapa ndio umefika, hao watoto ndani ya wiki moja tunapeleka, ndani ya wiki moja. Akampa dawa iko kwenye chupa zile mafuta ya zamani ya borderline, akamwambia nenda nayo kwenye nyumba kama hiyo hapo unaitazama, upenuni mwa nyumba kama hiyo, nenda kafukie hiyo dawa. Akasema ukifukia hiyo dawa wasikuone, iwe ni usiku, tutaanza na kale katoto ka kwanza, tunakapeleka na kingine ka pili. Ndani ya wiki hii tunazika watoto wawili. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni wanadamu wamepoteza sura ya kibinadamu. Yesu amenituma nikuombee. Unapenda niseme? Waliopanga ufe wafe wao, wamepanga mabaya ya wapate wao, wamenyosha vidole vya laana kwako viwe ni baraka, laana ziwapate wao. Sikiliza. Akaweka, akafukia ile dawa. Kale katoto ka kike kana miaka 7, asubuhi kanaenda shuleni, mama yake amekaogesha, kamevaa, kanatoka getini kama pale. Mama anasikia mtoto anapiga kelele nje, anapiga kelele. Mama anatoka aone kuna nini, anakuta mtoto amezimia, amelala getini kama pale. Anamgeuza mtoto, haja kubwa na ndogo zimetoka, kitu kama kinyama kimetoka kwa njia ya haja kubwa, kinarudi taratibu tumboni. Yule mama anamgeuza mtoto amezimia, akambeba, akamuingiza ndani kumwogesha. Alipoenda anamwogesha, anamuuliza yule mtoto baadaye, wewe anamgeuza, kanapata fahamu, anakauliza unajisikiaje? Nako kanamwambia mama, mbona nilikuwa naenda shule, mbona niko hapa? Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema adui yangu kufa badala yangu. Rudia tena, sema kufa badala ya nyumba yangu, kufa badala ya watoto wangu, kufa badala ya ndoa yangu. Pigie Bwana makofi mpaka mbinguni wasikie. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kale katoto akakaogesha, akakalaza, haelewi na kenye akaelewi. Kale ka miaka 4 kakawa kanajisikia vibaya kama kana homa. Mama haelewi, akakabeba mgongoni. Anashangaa katoto kakawa kanalia kama sijui kameng'atwa na nini. Kanalia hicho kilio ni kana kwamba mtoto sijui ameshikwa nani. Anamgeuza mtoto amezimia kama dada yake. Anashangaa kinyama kimetoka kwa njia haja kubwa, alafu haja kubwa na ndogo mtoto akajihalishia pale pale. Mama akachanganyikiwa, akajua hii sio kawaida, akabeba na ule mkubwa akaenda nao kituo cha afya dispensary. Alipofika anawaeleza wale madaktari, wakasema kwa maelezo, hapa hatuna vifaa, tunakuandikia transfer, nenda rufaa Mbeya, nenda rufaa Mbeya hospitali ya kanda, wapeleke hao watoto, hatuelewi huo ni Ugonjwa gani? Hatuna vipimo. Yule mama akachukua ile barua, hana hata mia, akasema wacha nipite, maana najua mume wake anaishi kwa dada fulani ambaye ni mza grocery. Akapita pale kwenye grocery amuombe yule dada, amwambie mume wake aje, watoto wanaumwa wanatakiwa wapeleke rufaa. Akapita pale kwenye ile grocery, anamwambia yule dada, samahani, ninajua mume wangu yuko kwako, ninaomba tu mwambie watoto wanaumwa sielewi ni ugonjwa gani. Hivi nimetoka kituo cha afya, wameniandikia hii transfer, naenda Mbeya rufaa. Ninaomba umwambie sina hata nauli, sina hata hela, mwambie aje tupange tuone na wapelekaje. Anasema anaongea huku analia. Alichomjibu yule dada akamwambia kwanza unamlilia nani? Unakuja unapiga kelele. Nenda kamlilie mama yako aliyekutolea uchungu reba, sio mie. Akaambia tena nitolee machozi yako. Anaambia we dada hauna huruma. Anasema watoto sielewi wanaumwa ugonjwa gani, na yeye haelewi ya kwamba huyu ndiye anayeua watoto. Kwa hiyo anapoambiwa yule anafurahi ya kwamba dawa inafanya kazi. Analia, akamwambia ninaomba unitolee kelele hapa. Akamwambia tena, ukiendelea kunifuatilia nitakuonyesha mie nani mwaka huu. Hao ni wanadamu wamepoteza sura ya kibinadamu. Usipokuwa na Yesu hauwezi ukastahimili nao. Haleluya. Tikise jirani yako, mwambie habari ya jioni my friend. Amen. Unapenda niseme? Yule dada akatoka pale analia, yupo na watoto wake analia. Akapita mida saa 11 kwenye viwanja, ndiye anakuta nasimama, na Yesu amenipa ujumbe ambao nimeusoma leo. Akaniambia kuna mtu thamani yake imeibiwa, kuna mtu anapanga aliwe, watoto wake wanapanga aliwe. Yesu akanipa ujumbe, na hawa kulao wachaliwa, waliokuteka watatekwa wao. Nikamwambia kuna mtu anapanga aliwe. Yule mama alipokuja analia, ndio akakutana na neno. Jioni tumeombana na nieleza kwa mchungaji haya mambo. Nikamuuliza mama, watoto wako wanaendeleaje? Akaniambia mchungaji Mwahangila, hata yule wa darasa la kwanza haendi shule, maana huwa anapokwenda haja lazima azimie, apige kelele anazimia, haja kubwa na ndogo zinatoka hapo hapo. Kwa hiyo tunashindwa hata kwenda shule. Nikasema come on. Na huyo mwingine anasema wote ni hivyo hivyo, hawaendi haja salama salimini. Hasira ya Bwana ikanipanda. Yesu akaniambia hawa watoto wanawindwa. Nikamwambia mama, ninaomba kesho asubuhi saa 3 uniletee watoto wako kanisani. Nikamwambia kama mnapelekaga watoto kliniki, na mimi nitakuwa na kliniki ya kiroho. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia lete watoto wako. Yule mama akasema nashukuru mchungaji. Asubuhi ni kweli nikawahi pale kanisani, naye akawahi mapema. Akanikuta nimekaa kanisani kama pale mbele. Anaingia machozi yakanitoka. Nikamwambia Yesu, machozi haya si bure, lazima yalipwe. Nikaenda nikawakumbatia wale watoto. Nikasema jamani, anko zangu poleni jamani. Wakati nawakumbatia, Yesu akaniambia Mwahangila, hao watoto hawaumwi, huo ugonjwa sio ugonjwa, ila kuna mtu aliyeurusha. Hata wangepelekwa rufaa kisingeonekana chochote kwa hao watoto, maana ni ugonjwa uliotengenezwa kwenye madhabahu ya kichawi. Nikasema horabo shaka. Nikanyenyuka nikamwambia yule dada, ninaambiwa watoto wako hawaumwi, huu sio ugonjwa, ila kuna mtu amefanya haya.
Nikamwambia sikiliza dada, umezoea kukutana na wachungaji na wahubiri wengine. Nikasema hapa umekutana na kamanda Bolodoza Katapila Tinga Tinga Osama aliyejitoa muhanga kwa ajili ya injili ya Yesu aliye hai. Nikamwambia mimi sinaga cha mswalia mtume na mwanga. Nikamwambia yeyote aliyefanya kwa watoto wako, iwe ni ndugu yako au ni jirani au ni rafiki yako, ninasimama na Yeremia, wote wakulao wataliwa. Nikasema ninaomba maombi ya hasira leo. Yule dada nikashangaa, nasema baba mchungaji Mwahangila, baba omba, baba omba, baba omba. Haleluya! Wapigwe wasipigwe, piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Akina mama nisikie vigelegele, wanaume nisikie miruzi, watoto piga kelele kama mpo. Haleluya! Ninaambiwa kuna mtu mmoja jina lake linachomolewa kwenye fedheha. Ni kweli walishapitisha kwenye mabaya, Yesu anakupenda. Na mwingine huko nyumbani ninaambiwa ulishaandaliwa kifo cha ghafla, ulishatengenezewa ugonjwa ambao ni pressure, ni kisukari, ulishaandaliwa ajali mbaya. Yesu anasema nilitume neno hapo hapo nyumbani, nikwambia hutakufa, unamaliza mwaka na Bwana, unaanza mwaka na Bwana. Na unaisikia hii sauti, usikose kukanyaga viwanja hivi katika jina la Yesu aliye hai. Pige Bwana makofi mengi. Yule dada nikashangaa, nasema mchungaji Mwahangila, baba omba, baba omba vyovyote, baba omba. Omba vyovyote baba, hata kama ni mie nimeroga hao watoto, omba vyovyote baba, omba. Nikamwambia mbona unaongea una ujasiri? Akasema ndio baba, nina ujasiri. Ninaposema omba vyovyote nina wasiwasi. Kuna dada mmoja akachukua bwana wangu. Nilipokwenda kumwambia watoto wanaumwa, mwambie bwana wangu waje, alichoniambia baba, kwanza nilikuwa nalia, aliniambia toa machozi yako, nenda kamlilie mama yako aliyekutolea uchungu reba. Na akaniambia naomba utoke hapa, ukiendelea kunifuatilia ndakuonyesha mie nani. Ninajua ni huyo huyo baba kacheza na wanangu. Omba vyovyote baba, omba. Haleluya. Nikamwambia yule dada, nikamwambia usijali, iwe ni huyo au sijui ni nani, nina maombi ya hasira, ninamjua Yesu niliye naye. Unapenda niseme Yesu ambaye jina lake linajitosheleza, yeye ambaye hataki kisaidizi cha mafuta, vitambaa, maji, chumvi, udongo, yeye jina lake linajitosheleza. Nikawakamata wale watoto, nikasema kwa mamlaka ya jina hilo ninalolihubiri na ninalitaja, ambalo ni jina lipitalo majina yote, halitaki kisaidizi, ninabeba ugonjwa huu kwa watoto hawa. Yesu, umeniambia ya kwamba sio ugonjwa, kuna mtu ameutuma. Ninauchukua jinsi ulivyo mzima mzima, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninautupia kwa yule aliyeutuma. Ninataka aanze kuumwa kama hawa watoto kuanzia dakika hii, na watoto hawa wawe wazima kwa jina la Yesu, amen. Nikamwambia mama, watoto wako ni wazima, Yesu amewaponya. Nikasema rudi nyumbani. Akasema nashukuru baba mchungaji, lakini nilikuwa na ombi jingine. Nikasema vipi tena maombi ya dharura? Mbona ulikuja na maombi ya watoto, yameongezeka mengine hapa hapa ya dharura tena? Akasema ndio baba, naomba unisamee tu niliseme ili ombi. Nikasema ombi gani? Akasema baba, ninakuomba, nilikuwa hata hivi sijawahi zoea kufanya biashara zozote, maana mimi namtegemea mume wangu, yeye ni mfanyakazi wa serikalini, la mimi sijawahi kufanya kazi yoyote. Hata alipoondoka hiyo miezi minne nimejaribu kuuza hata vinyanya baba, siwezi, vinaoza. Tunaishi kwa tabu. Ninaomba baba uniombee mume wangu arudi, tulee watoto tusomeshe. Nikasema come on.
Hilo ni Roho Mtakatifu alikuwa anakukumbusha. Nikasema katika jina la Yesu, mume wako arudi haraka hata kwa viboko. Nikasema amen. Rudi nyumbani, mume wako atarudi. Akaondoka yule mama, amefurahi na Yesu wake. Tenda maajabu, akaingia kazini. Usiku ule ule, siku ile ile tumelala, inasema saa 8 usiku. Unapenda niseme tumelala? Ninampenda Yesu. Anaposema ombeni nanyi mtapewa, haongei uongo. Lolote tutakalo tutakuwa tunamwomba hapa lazima kutendee. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni ugonjwa, haijalishi una ugonjwa gani. Nitakueleza kwenye huduma yangu sasa, nimeomba na watu wanafika 13 walioponywa na ugonjwa wa ukimwi. Na mwingine wa 13 ameponywa ni mama moja pale kanisani kwangu. Alikuwa amepooza kabisa, anakwenda anapima. Bwana alipomponya kupooza, anaenda kucheki afya yake, wanamwambia mbona hata HIV hauna, inaonekana walikosea kukupima. Na yale madawa acha kunywa. Ninaombiaga Yesu ana uwezo wa kuwa chochote unachotaka awe. Hata kama wamesema haiwezekani, Yesu anatenda katika jina la Yesu. Nimeomba na watu waliokuwa na kansa ya ini, matumbo yamejaa, miguu imejaa maji, wamesema hawezi wakapona, wameletwa hapa Ocean Road, wamerudishwa Mbeya. Mwingine nikutana naye Katavi. Walipokutana nikamwambia namjua Yesu ana spare za mwili wa binadamu. Kama aliyetengeneza gari ana spare za gari. Tukishindwa Dar es Salaam tunaagiza Japan kinafika. Kwa nini aliyemuunda binadamu akose spare za mwili wa binadamu? Nikamwambia tunaondoa hilo ini lenye kansa, tunalichomoa. Kama ni mchawi alilituma, tunalielekeza kwake mwenyewe, yeye ndiye akajae tumbo na miguu. Nikamwambia kwako ninaingia kwenye spare za mwili wa binadamu za Yesu, ninaangalia ini lililotokewa kuumbwa la, ninachukua ini zima ninapachika kwako, na ninaamrisha tumbo liwe flat na miguu iwe flat. Wanafika wanne wameponywa na wapo salama. Unapenda niseme? Nimeomba na mama aliyetakiwa ende India na moyo mpana, mtu mmoja. Ukija pale Mbeya ndiye aliyeniuzia na uwanja nilipojenga kanisa zuri la kifahari. Unapenda niseme? Alikuja anasema ninatumia madawa, nina dozi sasa miezi 8 ninatumia dozi kwa ajili ya moyo. Daktari amesema niache, imekuwa ni sumu kwenye damu. Nikasema huwa unapata shida gani? Anasema nikila nyama mwili unaumuka. Nikiangalia TV nikasikiliza redio mwili unaumuka. Nikamwambia horabo shaka, Yesu ana uwezo wa kuwa chochote. Nikamwambia leo India iko hapa hapa. Nikamwambia na kuombea na tutakula nyama wote leo. Na tukaomba Mungu akamponya. Wakaniuzia na uwanja, walikuwa wataki kuniuzia uwanja, wakaniuzia na uwanja. Unapenda niseme? Pigia Bwana makofi mengi. Tikisa jirani yako, mwambie Yesu yupo. Kwa nini namsema Yesu? Usiku ule saa 8 akashuka nyumbani kule dada aliyechukua mume wa mtu amelala. Ni mwezi wa 4 unakwenda. Amelala na mume wa mtu. Yesu akashuka saa 8 chumbani kule kule. Aliposhuka akamwambia, chochote Mwahangila anachoniagiza huwa nakifanya. Akisema ua na ua, akisema nyonga na nyonga, akisema ponya na ponya, akisema bariki na bariki. Akasema kwako amesema nikufanye kama ulivyofanya watoto wa mwenzio. Wamelala saa 8. Anasema yule dada alisikia kama kofi amelambwa na mtu. Lambwa kofi usingizini. Akashituka, anapiga kelele, anaangalia macho batini. Hey! Hey! Baba akashtuka, we vipi, mbona piga kelele, kuna nini batini? Dada ametoa macho. Hey! Hey! Nini niambie, kuna nini batini? Niambie. Dada hajui, mara akasikia pa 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 pa. Alafu dada akazimia kama wale watoto pa.
Baba anajua amelala, kumbe amezimia.
Anamwambia we vipi, mbona unalala tena ghafla vipi? Kulikuwa kuna nini batini niambie, mimi nipo, mbona unalala ghafla? Ulikuwa unapiga kelele afu umelala ghafla vipi niambie?
Hajibu, ila baba kashangaa harufu imechange. Haelewi inatoka wapi.
Akasema we vipi?
Anafunua lile shuka walilojifunika, aone mbona harufu imebadilika. Anafunua, mama yangu, dada kajinyea haja kubwa na ndogo kitandani, imejaa, inanuka, inatoa na kauvuke. Wapigwe wasipigwe, waliopanga ufe wafe wao, wamepanga mabaya ya wapate wao. Lakini wewe maliza mwaka na Bwana, anza mwaka na Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Adui yako afe badala yako. Unapenda niseme? Baba akaluka kitandani akaenda pembeni.
Anaambia we vipi umejinyea? Amka, umelala lakini huku umejinyea, haja kubwa na ndogo umejinyea.
Kumbe kazimia kama wale watoto. Baba haelewi, ikabidi asimame kule pembeni. Baadaye yule dada anapata fahamu,
Anamwambia we vipi, ona mwenzio ninashindwa hata kulala kitandani, umejinyea huku haja kubwa na ndogo. Ingekuwa umetoa tu haja ndogo ningesema labda bahati mbaya. Lakini umejinyea na kubwa, alafu kuna kinyama kinarudi kwa ndani, kimetoka kwa njia ya haja kubwa. Vipi, una shida gani? Imewahi kukutokea hii hali?
Yule dada kalala, anaona aibu hata kumwangalia, anasema
Na mimi najishonko. Unasema na mimi najishonko, yanatoka yenyewe.
Haleluya! Adui yako akashangae, aliyepanga mabaya yamrudie yeye mwenyewe. Lakini wewe nenda kabarikiwe, wewe nenda kaongezewe miaka, wewe nenda kajenge ndoa yako iwe salama. Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Haleluya. Yule baba anasema kwa hiyo yanatoka yenyewe.
Anasema yeye na mimi najishonko, yanatoka yenyewe.
Wakasafisha, wakajua bahati mbaya, kumbe kamanda, nimeomba usicheze na maombi ya wiki hii, hayana cha mswalia mtume na adui. Unanisikia uko mbali, Yesu anakupenda. Yesu aliongea na kamanda Lawa ya kwamba toa madhabahu pale ndani, lete hapa nje, maana kuna mtu mmoja ambaye amepangiwa mabaya, tunataka tubadilishe. Sema amen. Wakasafisha. Waliposafisha wamelala ile saa 8. Naye Yesu ninampenda. Dada kachapa usingizi wa mara moja. Baba usingizi umepaa, chumba kinanuka kinyesi halali. Anaangalia tu batini, anamwangalia yule dada yeye kalala na koroma. Anaanza kujiongelesha, asema alafu mke wangu hajawahi hata kujikojorea. Ameanza kumkumbuka na mke wake. Anasema lakini huyu haja kubwa na ndogo, ingekuwa tu haja ndogo ningesema labda ana fistula. Sasa kujinyea hii sijawahi kuona mtu mzima kujinyea kitandani. Hajalala kuanzia saa 8 inaenda saa 10, Yesu kashuka. Saa 11 kasoro akamwambia Farao, nilimpiga 10, wewe mawili yanatosha. Saa 11 kasoro kalambwa kofi la pili, dada pigwa wa dada kashituka tena pakacha, ametonoa macho batini. Ah! Ah! Ah!
Baba nini tena unapiga kelele mara mbili, kuna nini batini?
Dada mara prrrr, pa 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 pa. Alafu dada kazimia. Baba kasema
We vipi tena unalala vipi?
Lakini baba anashangaa harufu imechange, afadhali ile ya mwanzo. Akafunua shuka, mama yangu. Dada kachia ngoma nyingi kuliko ile ya mwanzo, imetulia inanuka balaa. Baba kasema hii sio na shangaa, hii sio na shangaa, huyu makusudi huyu. Akaenda ye kupanga nguo kwenye begi, panga nguo. Akapanga nguo. Alipopanga nguo kwenye begi, akaenda na kaa sebuleni saa 11, anasubiri saa 12 angalau kucha achomoke. Kabla saa 12 yule dada anapata fahamu chumbani, anashangaa na kohoa.
Baba anamuuliza,
We vipi uko chumbani mara mbili vipi? Umejinyea mara mbili vipi? Ona mimi niko sebuleni nashindwa hata kukaa uko chumbani vipi? Dada anaitikia huko chumbani. Na mimi najishonko yanatoka yenyewe.
Wapigwe wasipigwe. Baba akafungua mlango, akabeba begi mbio kwa mke wake. Anagonga mlango saa 12. Yule mama anafungua, anakuta mme wake amebeba begi, analia machozi yuko pale mlangoni.
Anamwambia mke wangu, naomba nisamehe kwa yaliyotokea, naomba tu nijieleze, niingie ndani nijieleze. Naomba nisamehe kwa yaliyotokea mke wangu. Anaambia, he vipi mbona aingia?
Akaingia akakaa kwenye sofa, he vipi?
Anambia mke wangu nisamehe, naomba nipokee, mimi ni binadamu. Mimi ni binadamu kweli, binadamu tunakosea. Ni kweli, naomba nisamehe nipokee.
Anasema vipi, kuna nini asubuhi asubuhi?
Anasema yule dada kule nilikokuwa nakaa leo mara mbili usiku. Naomba nisamehe.
Manasa we mara mbili nini?
Nieleza sasa kweli mke wangu nitakueleza mara mbili. Mara mbili mle ndani ya mkariki kabisa mnanuka mara mbili.
Anasema na sasa wewe ni baba mtu mzima unaweza mambo kama mtoto. Unaweza kunalia nieleze mara mbili nini? Anasema baadaye kama sasa kweli mke wangu nieleze kutoka ndani yule dada leo kajinyea.
Sikafanya nini?
Yule mama akasema naomba uishie hapo hapo kwanza niende chooni nikajisaidie nije unihadisie vizuri. Anaenda chooni, kumbe wala haendi kujisaidia. Anaenda kunipigia simu. Mimi nashangaa saa 12 simu ya mwongofu mpya inaita. Naangalia huyu dada si nimeomba naye jana, kuna nini asubuhi asubuhi? Hebu nimsikilize. Nikapokea simu, sio yule aliyekuwa analia. Anasalimia salamu zote anaitikia mwenyewe. Nikashangaa, anasema
Baba mchungaji Mwangila, Bwana Yesu asifiwe, ameni. Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Mwanakondoo ameshinda, tumfuate.
Haleluya! Machozi yake yanakuwa furaha. Machozi yako na wewe Yesu ayawepe furaha. Wale waliokucheka wakashangae, waliosema tuone wakaone. Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Piga mkono sema yeah, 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 yeah. Piga kelele sema fire. Wapigwe wasipigwe, wanyongwe wasinyongwe.
Nikamwambia vipi dada, mbona unasalimia salamu zote unaitikia mwenyewe, kuna nini, una furaha? Anasema ndio baba mchungaji, vinavyoongea niko chooni. Naambia vipi sari ya kuongelea na simu chooni vipi? Umeamua tu kwenda kunipigia simu kae chooni? Anasema hapana baba, nisikilize baba. Naambia ehe.
Anasema kwanza nachomshukuru baba, tangu mume wangu amenioa sijawahi kuona machozi yake baba.
Leo nimeyaona. Nimeyaona leo. Naambia umeona wapi machozi ya mume wako wakati ulisema hayupo?
Akasema ndio baba, yani tangu umeniombea jana hivi ninavyoongea mume wangu yuko hapo sebuleni analia, anasema nimsamehe, eti yule dada kule kama wanangu, leo usiku kajinyea.
Naambia vipi
watoto wako?
Anasema tangu umewaombea jana wanaenda haja salama salimini.
Nikamwambia yule dada, nenda kwa mume wako, cheka jino mpaka la Krismasi, nenda kamwambie yo yo hivyo ulivyo na kupenda tu, yo wewe ni wangu tu. Haleluya. Nikashangaa yule dada mwongofu anajua na kutoa sadaka mchungaji. Akaniambia umesajili M-Pesa? Nikasema ndio. Jina linakuja nani? Nikodemu Mwahangila. Nikashangaa 30,000 ngwa. Aliyefanya kwa yule dada afanye na kwako. Umalize mwaka na ushindi, uanze mwaka na ushindi. Ninaomba usimame mahali ulipo.